Shoga yangu.
Oi, karibu kwema.
Kwema. Ah, umependeza shoga yangu.
Bwana usinitanie, mimi nimependeza nini naungua na moshi bwana hapa ama samaki.
Kwani kuungua tija shoga yangu? Umependeza, unang'ara ng'ari ng'ari. Mara mambo safi.
Mungu akujalie na kuongea.
Na kishilingi changu 1000 hichi nishatoka vikoba nishafulia shoga yangu, nifanyie dagaa ukipata tavyo vichwa vichwa weka nikale na wajukuu zangu. Maana leo ndo nishafulia. Shoga yangu. Asante.
Ndo mtu naenda vikoba haya.
Haya. Asante shoga yangu.
Karibu.
Bizu. Kuna bibi nilikuwa namuona ona hapa. Umemuona yule?
Nimemuona shoga yangu. Kaja kununua samaki.
Haja kununua samaki yule? Wewe kweli mimi nasema siku zote wewe bado mtoto mdogo sana wewe. Yule alikuwa anafanya mambo yake hapa. Kaja kukufanyia ubaya hapa. Mimi namuona niko kule namuona kabisa anafanya ubaya. Mimi nakatiza barabara yeye anakimbia. Bizu njoo nyumbani.
Msisiri. Shoga yangu yule, lake langu, swaiba wangu, mwandani wangu, siamini.
Ndio uamini hivyo?
Ha?
Ya kikulacho. Kikulacho. Kalagabaho. Njoo nyumbani. Wewe unakuwa kama ukubwa wa bundi. Ananenepa kichwa tu akili hana. Shoga yako yule yule ndo anakutafuna sasa. Nimemwona hapa hapa. Anateketua.
Siamini.
Amini. Na ndio hivyo, utakosa kuamini tu kwa sababu hujamuona. Mimi nimemuona mwenyewe. Kwa hiyo.
Wengine tunakula nao, wabaya ndo wao, tunaishi nao. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Una shida gani nakuuliza wewe? Wewe sina kuuliza una shida gani? Yaani wewe umeacha kwenda kumsaidia baba shamba kulete mkalime, unalala tu mpaka saa hizi. Hivi unajielewa wewe? Una akili timamu wewe? Ha? Mungu wangu. Haya, aliyekwambia utoe kwato zako hapo uingize jikoni ukachukue chakula bila ruhusa yangu nani? Eh? Yaani mimi nilijua nina kaka anayevaa suruali na shati akapendeza. Kumbe nina bwege tu. Tizame kwanza. Wewe ungemwambia huyo ala yako huko aje akuchemshie chai ndani unywe. Yaani mimi mtoto wa kike nifanye kazi zote, wewe ulale tu na ala yako humo ndani.
Ehe. Kuna matatizo gani hapa sasa? Umewachia tena? Ukicha kelele tu.
Mama, sio kama napiga kelele. Huyu mwanao huyu namfuga vibaya. Hebu mama tizama saa ngapi saa hizi? Mtu anaamka. Tena anaamka na ala yake ndani kaondoka huko sasa hivi.
Wewe.
Mzee Kabwela. Nakuona kama kawaida yako.
Kawaida yangu yani.
Nakuona mapema saa hizi unawahi.
Mapema na wahi wapi?
Huko.
Ah. Nawe maneno una mdomoni bwana wewe.
Tafuta maneno mengine ya kusema.
Maneno gani tena? Maneno si ndio haya?
Ah, nimesema tafuta maneno mengine ya kusema. Kila siku maneno yenyewe hayo hayo tu.
Alafu kijana kama namkumbuka.
Wewe huyu mkumbuki huyu? Mtoto wa Nzee Gimbo huyu.
Ah.
Sasa alikuwa mtu wako huyu.
Umeshaanza upuuzi wako.
Upuuzi eh? Sasa hivi unajifanya unasema upuuzi kwa sababu muoni.
Hebu nenda kwa habari za sasa hivi.
Salama mama.
Za huko.
Ah, safi.
Wazima wote.
Wazima, tunamshukuru Mungu.
Mama naye ajambo.
Mama jambo.
Karibu, umetukuta kwenye mji wetu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Nipo na mzee hapa. Kuna sehemu tunaelekea kidogo tunawahi.
Sio kwenye Kwenye na hamna nini, unaona watu wajifanya mstaarabu.
Kwenye nini bwana wewe? Hamna kwenye Wewe nkumbuke, naona umenikumbuka sana Nzee Gimbo.
Nenda zako huko.
Nitoke. Utana nini? Yule anafurahia.
Kama umejiona umekuwa uowe, sio kuja kuniletea letea uchafu ndani mwangu mimi. Sawa?
Mama. Mama.
Hey.
Narudia tena. Sema na mwanao. Sema na mwanao. Nitamvuruga huyu mpaka utamsahau.
Umvuruge huko kwema.
Mimi naona siku hiyo itakuwa kiama. Itakuwa kiama na ndio mwisho wangu wa dunia. Eti nitamvuruga huyu mpaka amsahau. Kwenda huko. Kamwambia huyo wala yako akuchemshie chai. Hapa hakuna boy wako. Tizame kwanza. Nenda mbele kwa unarudi nyuma. Kuharibiana siku tu asubuhi asubuhi. Na yule mwanamke naye hata hajafunzwa. Kaanza kulu kwa kuoga hajaoga kaondoka.
Kikulacho kinguoni mwako.
Mama, mama, mama. Nawe nini asubuhi asubuhi bwana?
Mama, saizi naenda saa 5 hii. Hujaamka tu.
Mimi nimechoka.
Ndo kwanza kumekucha unasema umechoka. Haya, mimi nimekuja kukuaga, naenda kutafuta kazi.
Unaenda kutafuta kazi wapi?
Naenda kutafuta kazi huko.
Hao waliosoma na wanatafuta kazi hawajapata. Iweje wewe unaenda kutafuta kazi? Aha. Nenda. Maana mwenzetu una uchungu wa maisha sana. Hatari.
Korongo.
Ndio Apollo.
Umefanya jambo la maana sana kufuata yale maagizo niliyokuambia uje hapa nyumbani kwangu. Utiifu, oh, nimekusifu sana kwa utiifu wako. Umefika hapa nyumbani.
Nisikilize Apollo. Mimi naojitambua Korongo, mimi mwenye akili timamu, hata siku moja siwezi kukuunga mkono upumbavu wako unaotaka. Umesikia eh? Hata siku moja. Umesikia eh?
Nikwambie kitu. Nikukosa wewe, basi mwanao mimi umo. Nakwambia.
Apollo, mimi sitishiki na sidai kutishwa hata siku moja. Na siwezi kutishwa. Watisha ujinga wenzio, wanga na wachawi wenzio, sio mimi. Wanasema unajua kusema za malimwengu, ukijua huu wenzio unajua huu. Umesikia? Mimi usinitishe. Na ole wako kugusa familia yangu. Utaona wabaya nakwambia.
Yote hayo yako mule mule. Asante. Karibu kwetu.
Huyu mjinga ajigemea kwenye mambo yake uchawi.
Unajua nini? Azoko una haraka. Osha nipanga na mtu nishampanga kila kitu. Kaambia nisubiri majibu. Mimi naelewa.
Ah? Unajua nini nikwambie kitu? Unajua yule mtoto mimi nimembelieve kitambo kishenzi. Afu mtoto mimi namuelewa kinyama.
Ah?
Yule mtoto ndile.
Yuko ndo mtoto mzuri ujue. Japo dogo janja, unajua kajanja janja fulani, unajua. Yaani kaya kama pale ukitulia katika mitikishi yangu mimi ndo vizuri. Alafu mimi naona kama unachelewesha ujue.
Au sio?
Au unamuogopa nini kumueleza yani? Nimtimbie mwenyewe.
Yule mimi ndo kila kitu unajua. Alafu unavyoniambia hivyo unajua unanichanganya. Ila mimi nishampanga, kaniambia nisubiri majibu. Kwa hiyo kati ya sasa hivi hapa au baadaye ngoja mtoto anapita.
Ndile. Njoo nikwambie shoga yangu. Mimi najua story nyingi, subiri kwanza niende, nikirudi nitapitia.
Au sio? Ah, poa.
Poa. Sikilizia sasa. Oa, ndile. Oa, nisikilizie basi. Oa, geuka sasa hivi.
Au sio?
Poa.
Oa.
Maliza basi.
Hiyo sio mtoto ule. Oa, ndile. Kama kama. Sheria. Niambie.
Nilijua tu tutakutana na tumekutana. Hivi we dada, kwenu hakuna wakubwa? Eh? Hauwaheshimu? Maana kutoa kwa zako huko ulikotoa mpaka nyumbani kwetu kuja kufanya ufezuli wako, ina maana hauheshimu wazazi wangu, si ndio? Alafu wewe umefundwa. Na kama umefundwa, umefundwa mkole gani? Wa Kizalama ama Kiluguru? Maana ndio wenye mikole yetu. Na kama umefundwa, waliokufunda umewaangusha. Hivi wewe kakangu yule Fadhili unampendea kitu gani sasa? Maana hajui kulima, hataki kazi yoyote yule. Yaani hata kwenda kutafuta kuni akaenda kuuza mitaani apate pesa hajui. Hata ile nguo ya ndani anamuomba pesa baba yake. Hivi wewe anakupa nini? Eh? Au ndo ukilizishwa tu basi, maana watoto wa siku hizi tukilizishwa tu inatosha bila kupewa chochote. Alafu mwanamke anayejiamini, mwanamke alokamilika, haibihibi. Bibi wewe inavyoelekea hata polini ule mchezo unacheza. Sasa nakwambia hivi, siku nyingine ukija kule ndani kwetu, kule ukija ndani kwetu upaone kama vile kwenye shimo la choo. Shimo la choo unajua lina nini? Eh? Mwana Isaya we, mtoka pabaya. Sijamaliza. Huna haya wala hujui vibaya. Sasa nakwambia hivi, siku nyingine basi ukija kule uombe maji ya kuoga uoge, hawatokagi hivi hivi wenzio. Nyo, tizame kwanza.
Yeah. Muda mwingine marafiki nao hugeuka maadui. Usimwamini mwanadamu hata kama ndugu yako. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, binadamu simwamini. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, mwanadamu simwamini. Yule wako wa damu uliyemsafiania hatafanya kitu mbaya. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako. Seseme kinguoni mwako, kikulacho seseme kinguoni mwako. Yeah.